Zaidi ya watu 10 wamekufa, Bwana Spika. Kwa hivyo hili janga ni janga ambalo linasumbua sana Wakenya. Lakini Bwana Spika, inapaswa ikumbuke vizuri ya kwamba aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amepigana na hizi pombe haramu na vile vile haya madawa ya kulevya. Bwana Spika, nakumbuka sisi watu wa kutoka Bonde la Ufa tulikusanyika tukiwemo Joyce na wale wengine pale Nakuru tukilivalia hili swala juga, kwa sababu pombe hii haramu isipopiganwa nayo, Bwana Spika, itaharibu sio tu nchi lakini maisha wa Kenya. Lakini Bwana Spika, ni mpaka tujiulize sababu ya hii pombe haramu kuwa inaendelea kuongezeka ni nini? Jambo la kwanza, Bwana Spika, ni umaskini na ukosefu wa ajira. Kwa hivyo wakati watu wanapokosa ajira wanajitosa katika haya mambo ya kutengeneza hizi pombe haramu kwa sababu wanapata wateja kwa urahisi, Bwana Spika. Jambo lingine ambalo linaleta hii pombe haramu kuenea, Bwana Spika, ni bei yake ni nafuu ukilinganisha na pombe ambayo zimekubalika. Kwa hivyo, kwa sababu ya watu ukosefu wa pesa wanaendelea kunywa kubugia hizi pombe, Bwana Spika. Vile vile, Bwana Spika, ufisadi na ulegevu wa asasi za usalama ambazo zimepewa hayo majukumu. Bwana Spika, unapata wale ambao wanatengeneza hizi pombe wanatoa hongo, wanatoa mlungula kwa hawa maafisa wa usalama na wanawakinga. Kwa hivyo wanaendelea kutengeneza hizi pombe na wananchi wa Kenya wanaendelea kuumia. Bwana Spika, ukweli usemwe, kwa sababu wanasema mgala muue na haki umpe. Vile vile utamaduni wetu, nilisikia wakati Chimera alipokuwa akiongea watu wakimpigia makofi. Lakini vile vile hizi pombe busaa na zile zingine ambazo zimesemwa, basi unapata watu wanatupitia hiyo njia wakileta hizi pombe ambazo ni haramu. Kwa hivyo Bwana Spika, ninaunga mkono taarifa iliyoletwa.
Senator Richard Onyonka.
Thank you, Mr. Speaker. I also want to first, Mr. Speaker, acknowledge, and I'm very happy that at least